Rehemu mume wangu, rehemu mzazi, rehemu mke wangu, rehemu biashara, rehemu Baba, rehemu njia zako. Natangaza ufalme kwa jina lako, natangaza mafanikio, natangaza kutawala kwa damu ya Yesu, natangaza milango ya baraka ikafunguke kwa ajili yangu, kwa ajili yangu, kwa ajili yangu. Natangaza leo uponyaji, napokea kupona kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen.
Uko nasi tulalapo tuamkapo, utukufu wako uko nasi. E Bwana, tuamini, uko nasi tulalapo tuamkapo, utukufu wako uko nasi. E Bwana, tuamini, uko nasi tulalapo tuamkapo, utukufu wako uko nasi. E Bwana, tuamini, uko nasi tulalapo tuamkapo, utukufu wako uko nasi. E Bwana, tuamini, tuamkapo, utukufu wako uko nasi. E Bwana, tuamini, uko nasi. Utukufu wako uko nasi. E Bwana, tuamini, uko nasi.
Bwana Yesu asifiwe. Mbele yenu kuna watoto wana Sunday School. Tumekuja kumshukuru Bwana kwa kumtolea nabii zawadi, maana neno la Mungu linasema mshukuruni Bwana kwa kila jambo. Tumekuja kumshukuru Mungu kwa kumtolea nabii zawadi kwa mambo aliyotutendea kutoka mwezi Januari hadi Disemba. Asante sana.
Kama mwenzetu alivyojitambulisha, kama Sauli alipopoteza punda wa baba yake, alienda kwa muonaji. Alienda kwa muonaji, alirudi na punda na ufalme juu. Hata sisi pia tunaamini kuna vitu vimepotea ndani ya nyumba zetu, kuna vitu vimepotea ndani ya masomo yetu, na sisi tumekuja kwa muonaji, tunaamini kwamba ngoja nikuonyeshe kidogo tu wewe ambaye moyo wako umeinama. Nitakuonyesha hii shuhuda, Roho Mtakatifu akafanye moyo wako uende ukainuke. Amina. Madhabahu hii inanena mema. Haleluya. Mimi shuleni Jehova amenifanya kuwa kichwa, hata saa hii ni kichwa. Haleluya. Kuna mtoto shuleni darasa la 3 alikuwa ananisumbua sana, ananinyanyasa. Alichaguliwa kuwa monitress. Kila mwalimu akiingia ananipitisha mbele na pigwa. Kila nikimwambia mama, mama anasema nenda kaombe, Jehova anakuinulia hayo mataifa, anakuinulia hayo mataifa, ndo anakufundisha vita, nenda kaombe. Kila siku mama alikuwa ananiambia hivyo hivyo, na mimi nilikuwa namtii. Lakini siku moja mama aliniambia na kutoa backbencher mwanangu na kupeleka mbele. Nilipofika siku hiyo, mwalimu akaanza kuchagua mamontres. Watu wakanipigia kura, mimi peke yangu nikachaguliwa kuwa kiranja mkuu.
Zawadi kwa ajili ya nabii.
Wazazi pia tunaomba mshiriki baraka hizi. Chochote ulicho nacho, tafadhali njoo mkabidhi nabii.
Amina. Haleluya. Wazazi watoto wametukaribisha pia wana wimbo watakwenda kuimba watoto hawa. Haleluya. Tunapoendelea kuwaunga mkono watoto hawa, wana wimbo wao wanakwenda kuimba. Haleluya. Tuongeze makofi kwa watoto wetu jamani. Naona flash wameisahau nyumbani watoto. Sasa tutaimba pamoja watoto. Haleluya. Imba e Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Utukufu wako uko nasi, e Bwana, tuamini. Uko nasi, e Bwana, tuamini.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Punga mkono namna hii kama umebarikiwa na watoto. Neno la Mungu linasema mfundishe mtoto njia atakayoendea hata atakapokuwa mtu mzima. Haleluya. Tulichokifanya mahali hapa au watoto walichokifanya ni mbegu wamepanda. Haijalishi itaota leo au itaota kesho. Kama wao walivyotangulia kusema kwamba wamesoma katika neno la Mungu, wamemwona namna Sauli alivyoenda kwa mwonaji kwa ajili ya kwenda kutafuta punda wa baba yake, na mara tu wakarudi na ufalme na punda juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usishangae miongoni mwa watoto hawa tukamkuta Majaliwa wa kesho. Haleluya. Usishangae miongoni mwa watoto hawa tukamkuta Magufuli wa kesho. Haleluya. Ni mbegu wamepanda katika udongo wenye rutuba, wamemwamini mtume na nabii, nao watathibitika. Haleluya. Ubarikiwe mtu wa Mungu.
Watoto wote wapite mbele kwa niaba, hata wewe ambayo, naomba watoto wote wapite mbele, wapande madhabahuni hapa. Ni mbegu isiyoharibika na hakuna mdudu atakayekula mbegu hii. Narudia tena, walichokifanya watoto hawa ni mbegu isiyoharibika na hakuna mdudu atakayekula watoto hawa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hebu mahali ulipo inua mkono wako kwa ajili ya kuwabariki watoto hawa. Tamka neno juu yao, kile walichokipanda Mungu aende akathibitishe. Angalia ushuhuda aliotoa mtoto, alikuwa anaonewa shuleni. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana ni kile kilichokuwa ndani ya Presi ndicho kilichokuwa kinasababisha wawe maadui na yule aliyekuwa adui yake. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye anawatetea. Leo amekwenda kuwa kilanja tena. Haleluya. Kitu kinachotakiwa tu kumwambia Presi asilipize kisasi, wala asije akalipiza yale ambayo alifanyiwa na mwingine. Vita ni anasema amen. Nenda katamke neno kwa watoto hawa, chochote kibaya kiwaepuke katika jina la Yesu. Sante kwa ajili ya uaminifu, ninakutukuza, ninakubariki kwa sababu ya ukuu wako. Sante kwa ajili ya ukuu wako Jehova, tumekuona ukifanya. Ninalinua jina lako mwaminifu. Wewe ni Mungu ambaye umefanya mambo makubwa katikati yetu. Sante kwa ajili ya uaminifu wako jemedari. Ninakutukuza na kukubariki. Ninawaweka wakfu watoto hawa, ninawazinika kwa damu ya Yesu. Hakuna mabaya yatakayowapata kwa jina la Yesu. Ninawapandisha kwenye kiti cha ufalme. Mbegu iliyopandwa Baba iende ikathibitike kwa jina Sana, awazidishe, awaongeze na mkawe vichwa, kila mtakapokanyaga mkawe wamiliki. Pokeeni punda na ufalme. Pokeeni ufalme na afya. Pokeeni ufalme na afya. Maarifa na ujuzi uwe na nyie. Kibali cha Bwana. Uwe makini sana na watoto. Yesu alipokuwa anazaliwa aliishi kama mwanadamu, sababu alikuwa kwenye tumbo, lakini baadaye wakati anakuwa mambo mengi yalibadilika. Hata mama yake hakujua kwamba Yesu atawaambia mwili wake ni chakula. Haleluya. Kinachofuata sasa, nataka nikukabidhi mkate wa upako. Mkate huu utakapoingia nao nyumbani kwako, giza lolote litaacha mji wako. Magonjwa yoyote yaliyo kwenye ardhi yako yataondoka. Laana zozote zilizo kwenye mji wako zitaondoka. Na kiko kitu Mungu ananiambia hapa, inawezekana kabla ya kuja hapa.